Mimi naitwa Emmanuel Angetile, natokea Mbeya, kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, jimboni pale Jakaranda Uhindini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mratibu wa shughuli za udiakonia ngazi ya jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambatana na wenzangu kutoka ofisi ya jimbo, nitaomba utakona na muda watapunga tu mkono. Kuna kakaangu pale Mwashambwa, asante. Dadangu pale dada Faraja, asante. Pia nimeambatana na Lulu Mpenja, asante. Nimeambatana na Juliana Wila, asante. Pia nimeambatana na dereva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama amechukia fulani mwanakondoo ameshinda. Sasa wapendwa, kwa dakika moja tu kabla sijamuinua baba, tuna program chini ya Mission 21 ya kupita kwenye taasisi ambazo zinafadhiliwa na Mission 21 kwa ajili ya kutoa elimu ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Mwambie jirani yako ukimwi upo. Usichukulie poa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo lengo zima la leo, najua mmesikia huko mkiwa majumbani na sehemu zingine kwamba ukimwi, ukimwi. Tumekuja tukumbushane, tupeane ABCD. Ukimwi upo, sio kwamba ukimwi umeisha. Ukimwi upo na ukimwi unaua. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa. Tumekuja hapa tupate kukumbushana na pia tupeane ABCD, sababu nyie ndio kizazi kinachokuja. Sisi wengine tumeshaanza kuzeeka. Bado mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo tutahitaji utulivu wenu na usikivu wenu. Nisiwe muongeaji sana, ila kila kitu ambacho umesikia kuhusu ukimwi na kama una swali lolote kuhusu ukimwi leo utatuuliza na mtapata mafunzo mazuri, kila kitu kitaenda vizuri. Baba Katibu Mkuu wa Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini, tunakushukuru sana kwa kutuandalia semina. Tumekuja timu full package. Pia tunashukuru pia kwa kutupa kibali. Najua leo tupo hapa Kyela, kesho tutakuwa Tukuyu ndani ya jimbo lako pale Rungwe, na Ijumaa tutakuwa Ileje. Tunashukuru tutafika pia na Namtumbo na sehemu zingine. Tunashukuru pia kwa ushirikiano ofisi nzima, tufikishie salamu hizi kwa Baba Askofu. Asante sana. Pia Baba Askofu kutoka Mbeya, baba yetu Robert Pangani, makamu Baba Mwarende na katibu baba yetu Mchungaji Nsialia, wanawasalimu sana, wanajua tuko hapa, na mkuu wa idara wa Mahenge anajua kwamba tuko hapa. Asante sana. Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya kutufungulia. Karibu sana baba. Naomba tumpokee kwa makofi matatu.
Asante kiongozi wetu kutoka Mbeya na kuleta kundi zima ambalo limefika na uliotambulisha. Asante mkuu wetu wa chuo pamoja na stafu nzima na wanafunzi wote. Kwa jina naitwa Mchungaji Steven Anania Mwaipopo, Katibu Mkuu Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Ni tumeongozana na mkaguzi, simama punga mkono. Asante. Tumeongozana na mratibu elimu, sipunga mkono japo. Asante. Tumeongozana na mhasibu. Asante. Tumeongozana na dereva, yeye yuko kwenye ofisi yake. Nisicheleweshe muda sana kwa sababu tumechelewa, tuko nyuma ya wakati. Naomba nisome mstari mmoja nao kwa kukatisha. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23a. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23a. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini Ni saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwema siku zote. Maisha yetu yako mikononi mwako. Unatulinda usiku na mchana. Hata tukikosea, Mungu unatubembeleza. Hata tukifanya dhambi bado unatuonya. Bwana, huna hasira kama sisi wanadamu. Tunajikabidhi hata sana wakati huu. Tunaomba Bwana Yesu tufundishe neno lako kwa ufupi, ili tusaidie, liwe mwanga na Bwana likawe baraka kwenye semina yetu. Katika jina la Yesu, amen. Mwandishi Yohana, ambaye pia alikuwa mtumishi miongoni mwa wale mitume 12, aliyependwa sana na alikuwa mdogo kuliko wote wale mitume 12. Mara nyingi hata kwenye maisha yetu ya kifamilia, mtoto wa mwisho anaonekana kama anapendwa na wazazi. Lakini pia Yesu alipochagua mitume 12 ili kila sehemu anapoenda kufundisha neno la Mungu waongozane naye. Lakini miongoni mwao walikuwepo wakubwa, walikuwepo wasomi, walikuwepo wavuvi, walikuwepo waliokuwa kwenye mambo ya TRA, kwenye forodha. Lakini na Yohana alikuwa mdogo kuliko wote na ndiye aliyeshuhudia mengi aliyoyafanya Bwana Yesu. Lakini hata alipoondoka Bwana Yesu kupaa mbinguni, hawa mitume waliendeleza kazi ya Mungu. Na walipoendeleza kazi ya Mungu, na miongoni mwao waliandika maandiko mbalimbali, akiwemo Yohana, akiwemo Petro na wengine. Tunaona hapa kabisa anatuasa kwamba iko sana wakati ambao watu walikuwa wanaabudu miungu, wanaabudu Mungu asiyejulikana, wanafanya dhambi, wanamkosea Mungu aliyewaumba. Pamoja na kuhubiriwa neno la Mungu, lakini bado walikuwa wanakosea, bado wanaabudu sanamu, bado anajenga imani katika vitu visivyofaa. Sawa na huko wengine walikuwa wanaabudu kwenye makaburi, wengine wanaabudu kwenye milima. Na sasa wanapoendelea kuhubiri neno la Mungu, ndio anaandika kwamba sasa saa ipo ambao wanamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Sasa kuabudu katika roho na kweli ni namna gani? Ni pale mwanadamu ameacha dhambi, ameungama dhambi zake, ameacha yote aliyokuwa anayafanya yanayoonekana kwa uwazi, anaenda kwenye dhehebu lake, kwenye kanisa lake, anaomba, anasoma neno la Mungu, anasikiliza neno la Mungu, anakusanyika na wenzake, hafikirii tena kurudi nyuma na kutenda dhambi. Huyo ndio anayeabudu katika roho na kweli. Na Mungu anawapenda wanaoabudu katika roho na kweli, maana wanaoabudu katika roho na kweli hawarudi nyuma tena, wanaoshuhudia matendo makuu ya Mungu kila itwapo leo anayowafanyia huyo Mungu anayemwabudu. Kwa mimi niwaombe semina ya leo itusaidie. Moja, ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi ukawa unatenda dhambi tena. Utaendelea kukusanyika na kumwabudu Mungu.
Hata haya watakaokuwa wanasema hawa watumishi, utayashika na yatakuwa yanakusaidia, kwa maana wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani ya watu waliotakasika. Na sisi wote ni kazi ya mikono ya Mungu, tumeumbwa. Ndio maana ndani yetu pumzi tulionayo si mali ya baba wala mama. Mama anapumua kivyake, baba anapumua kivyake, na sisi tunapumua kivyetu. Kwa wewe kutafakari yaliyo mazuri yenye kukusaidia ndiyo yatakayokuwa msingi kwenye maisha ya kwako. Mungu atusaidie. Amen. Simama. Nafungua kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.